Baba Askofu Benson Kalikawe Bagonza anatupisha kwenye tafakuri zake na nukuu alichokiandika kwenye ukurasa wake. Anasema, mnanilazimisha niseme tumefikaje hapa badala ya tunatokaje hapa. Nimesema mara kadhaa kuwa si muhimu kujiuliza tumefikaje hapa, bali tujiulize tunatokaje hapa. Mtu mkubwa ninayemheshimu sana kanilazimisha niseme tumefikaje hapa. Kwa heshima yake nasema sasa. La kwanza, miaka yote tuna amani bila haki, hapakuwa na maandamano. Pili, miaka yote chaguzi ulalamikiwa, hapakuwa na maandamano. Tatu, miaka yote wagombea uenguliwa, kura uibiwa na hakuna maandamano. Nne, miaka yote wagombea utekwa, wakurugenzi ujifiche chini ya meza na hakuna maandamano. Tano, miaka yote ufisadi, kupuuza ripoti za CAG na rushwa za uchaguzi zipo, kupora ushindi kwa mabomu kupo, bado hakuna maandamano. Sita, miaka yote diaspora wapo wakiunga mkono upinzani na CCM pia, bado maandamano hayapo. Saba, miaka yote wapinzani ugawanyika, uuza ushindi, hujiteka, bado maandamano hayapo. Nane, miaka yote wapinzani hujiengua na kuhamia CCM na ubambikiziaji wa kesi za uhaini umekuwepo, bado maandamano hayakutokea. Tisa, miaka yote viongozi wa upinzani ukamatwa, unyimwa haki, ufungwa na kulipiwa faini, bado maandamano hatukuyaona. 10, miaka yote tume ya uchaguzi uteuliwa na rais, uhesabu kura au ubuni matokeo na bado maandamano hayakutokea. Sasa nini kilitokea mpaka maandamano yakatokea? La kwanza, utekaji, utesaji na mauaji ya kikatili vilishamiri sana mpaka watu kujitaja na viongozi wakakaa kimya. Pili, hoja ikapelekwa bungeni, spika akaitupilia mbali. Kama angeipokea utekaji ungekoma, damu za watu zitalilia bunge lililopita. Tatu, kesi zikapelekwa mahakamani zikatupwa, na pale mahakama ilipokubali polisi wakaigomea mahakama. Majaji wetu kuweni macho, damu isiyo na hatia ni hatari. Nne, baadhi ya viongozi wa dini wakapaza sauti, wakapigwa nondo na wengine makanisa yakafungwa, wakakaa kimya. Mungu atawakalia kimya, mdomo haulipiwi kodi. Tano, wana diplomasia wakatishwa kwa kuwasikiliza wapinzani na wanaharakati. Nijuavyo, Geneva Convention inamfanya mbwa wa mfalme kuwa mfalme wa mbwa wote. Sita, wana CCM walio huru na jasiri walionya na kushauri, wakapuuzwa, wakatishwa, wengine wakagombea na majina yao kukatwa. Mwisho wakosoaji wakaambiwa wasubiri mpaka Yesu arudi. Wapendwa, mwanadamu ana kiwango fulani cha uvumilivu. Huo uvumilivu husaidiwa na matumaini kuwa kesho itakuwa bora kuliko leo. Matumaini yalitoweka kwa sababu mianya yote ya kupata haki ilifungwa. Mihimili yote iliungana kushambulia uhuru na haki za watu na kuwakebei. Mwanadamu aliye maskini na kukosa haki na uhuru ni mkatili sana. Naomba na kusihi tujitazame, tusiwatazame vijana au wauni. Kuna hali mbaya ya uchumi iko njiani. Tulitazame taifa kuliko vyama vyetu.
Tunakoelekea kuchelewa. Nawapongeza wote ambao wameanza kuona ukweli. Kuna kitu hakiko sawa, hakitaondoka kwa kukamata na kufunga watu, kuongeza askari mtaani, kufuta vyama, kulaumu mataifa ya jirani na kadhalika. Tume ya uchaguzi imekosa uaminifu na uangalifu. Tumemwaga damu nyingi bila sababu. Wahusika wasiposikia basi warekebishe hali za magereza yetu, kwa sababu bila mabadiliko na toba, wanaofunga sasa pia watafungwa siku zijazo. Ukweli huu usiharibu urafiki wetu na wala msigeuze aibu kuwa hasira. Hivi anayeteka na anayetekwa nani ni gaidi? Mwisho, Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kiluteri Tanzania, kwa kifupi KKKT, anamalizia kwa kusema haya ni mawazo yangu, wewe una yako, na walioua wana yao, waliouawa hawana maoni, tumewaonea.